Karibu tena. Baadhi ya wakazi wa eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, walijeruhiwa kwenye mkanyagano waking'ang'ania zawadi ya Krismasi ya sukari. Maelfu ya wakazi wa eneo la Kisumu Ndogo walifurika eneo hilo kupokea zawadi ya pakiti ya kilo 1 ya sukari kutoka kwa mbunge wao Peter Salasya. Hata hivyo mabawabu nyumbani kwake mheshimiwa walishindwa kudhibiti umati huo. Mbunge huyo hata hivyo alikataa kuzungumzia swala hilo na badala yake kuwashukuru wakazi kwa kukubali kupokea zawadi yake ya Krismasi.
Mbunge wa eneo hilo la Mumias Mashariki Peter Salasya alikuwa amewaalika wakazi wa eneo hilo kwa zawadi ya Krismasi ya kilo 1 ya sukari kila mmoja. Kile ambacho awali kilidhaniwa kuwa jambo jema kiligeuka kuwa balaa kwa baadhi ya wakazi wa eneo bunge hilo. Hali hiyo ilibadilika kwani wakazi walijitokeza kwa wingi na kusababisha walinda lango kushindwa kudhibiti kundi hilo kubwa. Na hatimaye ikawa lazimu mabawabu hao kuliruhusu kundi hilo zima kuingia kwenye kiwanja cha nyumba ya mbunge huyo. Wazee kwa vijana, wanawake kwa wanaume walijipata kwenye mkanyagano, wengi wao wakipata majeraha mabaya na kupelekwa hospitalini. Inadaiwa mbunge huyo aliondoka eneo hilo hadi mjini Mumias ambako alikumbana na wanahabari.
Wekelea kando kitu kidogo kwa yale kidogo ambayo kwa mshahara ambayo anapata, kusema kwamba at least kwa mwaka tukuje tukakae nao na tuweze kusherehekea pamoja, ili hata mtu akipata sukari, hiyo inakuwa ambao ni mwaka ambao tunaomba mwaka wa fanaka. So mimi nataka, tumekuwa leo na wananchi zaidi ya 5,000 ambao leo tumewapatia sukari.
Hata hivyo alisalia kimya kuhusu tukio hilo.